Taifa la Israeli linaheshimika duniani kwa uwezo mkubwa wa kijasusi, na moja ya operesheni ngumu na ya kutisha ambayo Israeli imewahi kuifanya, operesheni ya kijasusi, ni operesheni Blue and White. Katika operesheni hii, Israeli waliingia vitani dhidi ya kundi hatari linalotajwa kuwa kundi la kigaidi, kundi la Islamic State of Iraq and the Levant slash Syria, kwa kifupi ISIL ama ISIS kama ilivyo maarufu duniani kote. Jasusi mmoja wa Israeli waliyempandikiza kwenye kundi la ISIS kwa muda mrefu aliwatonya ya kwamba ISIS kwa kutumia mapinduzi makubwa ya kiteknolojia wameandaa bomu la siri ambalo litaiangamiza Marekani, Urusi na kisha Israeli, maadui wote wa ISIS. Kwa hivyo lengo kuu la operesheni hii ni kutambua hilo bomu ni lipi waliloliandaa ISIS. Pili, kujiridhisha uhalali na uhakika wa huo mpango, kweli alichokisema jasusi wao kipo ama amepata matango pori. Na tatu ni kuandaa namna ya kudhibiti huo mpango wa dhambi wa ISIS usije kutimia, yaani hilo bomu la siri lisije kufanikiwa kufanya mashambulizi katika mataifa hayo matatu, Marekani, Urusi na Israeli. Jitihada za nguvu na za haraka sana zilifanyika ili kudhibiti kutokea kwa shambulio hilo la ISIS. Operesheni hii ngumu, operesheni Blue and White, ni moja ya zile zinazoitwa operesheni za kifo. Majasusi na wanajeshi wote wanaotumwa kwenye operesheni kama hii huwa wamekula kiapo, wameshajitoa kafara, yaani wanajua ya kwamba asilimia kubwa watafia huko wanakokwenda kufanya hiyo operesheni au watakamatwa na maadui zao na ndio itakuwa mwisho wao. Na sehemu ya kiapo chao ni kwamba wapo tayari kwa lolote kwa ajili ya kupambania maslahi ya taifa lao. Basi mwaka 2006 majasusi wa shirika la kijasusi la Saudi Arabia, yaani General Intelligence Directorate GID, walimkamata kijana raia wa Saudi Arabia wa miaka 24 karibu na mpaka wao wa Saudi Arabia na Iraq kule upande wa kaskazini mwa Saudi Arabia. Huu ulikuwa ni mwendelezo wa operesheni maalumu ya GID iliyoanza tangu mwaka 2003 ikilenga kuzuia raia wa Saudi Arabia hasa vijana kwenda Iraq kushiriki mapigano yanayoendelea dhidi ya Marekani baada ya uvamizi wa Marekani katika taifa la Iraq. Majasusi wa Saudi Arabia GID baada ya kumkamata kijana huyo wakaelekea naye ofisini kwao na kuanza kumhoji ili kujiridhisha zaidi na hisia zao. Je, ni kweli alikuwa na nia ya kwenda kushiriki vita ya Iraq? Kijana huyu alikuwa mbishi wakati wa kuhojiwa, alikataa kutoa ushirikiano, ila baada ya kumpa mateso makali akakiri kuwa ni kweli safari yake ilikuwa ni kwenda kujitolea upande wowote unaopigana vita dhidi ya Marekani na washirika wake. Alijieleza akisema kitendo cha uvamizi wa Marekani dhidi ya Iraq kimemuumiza sana, ikizingatiwa uvamizi wa Marekani haujaanza tu Iraq, bali miaka michache nyuma, yani mwaka 2001 Marekani ilivamia nchi ya Afghanistan. Kwa hivyo kijana huyu alihesabu uvamizi wote huu kuwa ni vita dhidi ya Uislamu. Baada ya maelezo hayo, shirika la kijasusi la Saudi Arabia GID wakawa wamegundua kuna msukumo wa dini katika azma ya kijana huyu, na haikuwashangaza sababu wote waliowahi kuwakamata, sababu yao kubwa ya kushiriki vita hiyo ya Iraq ni mapambano ya kuinusuru dini yao, wakijihesabia wanakwenda kupigana jihad, vita ya kuunusuru Uislamu kama ilivyokuwa zama za Mtume Muhammad. Basi wakamchukua kijana huyu wakamweka mahabusu, huku wakipitia rekodi zake kiundani ili kujua kama ana mahusiano yoyote na makundi ya kigaidi, kwa maana kwa uzoefu wao wamegundua wengi wa wanaowakamata huwa na mahusiano fulani hivi na makundi ya kigaidi kabla ya kwenda huko Iraq. Miezi 9 mbele wakamwachia huru baada ya kujiridhisha kuwa hakuwa na uhusiano wowote na makundi ya kigaidi, ila tu alisukumwa na upepo wa vita ya propaganda. Hapa majasusi wa Saudi Arabia walifanya kosa kubwa sana la kushindwa kung'amua kijana huyu waliyemshikilia kwa miezi 9 ndani na kumpekua. Kweli ni kwamba alikuwa na uhusiano na kundi hatari la kigaidi la Al-Qaeda, na ukweli ni kwamba mpango wake wa kwenda Iraq ilikuwa ni kwenda kujiunga na Al-Qaeda in Iraq, kwa kifupi inaitwa AQI, iliyoko chini ya kamanda hatari sana Abu Musab al-Zarqawi.
Na aliunganishwa na mtandao wa Al-Qaeda kupitia moja ya seli ya Al-Qaeda inayofanya kazi katika taifa la Saudi Arabia, ambayo ni mwanachama wa Al-Qaeda. Kosa kubwa kama hili litakumbukwa zaidi pale itakapojulikana kuwa kijana ndiye mbunifu wa mabomu ya siri, ikiwemo hili lililozaa operesheni Blue and White tunayoizungumzia leo. Majasusi wa Saudi Arabia walibaki wameshika kichwa na kujilaumu, kwani hawakugundua ukweli mpaka wakamwachia huru mtu ambaye baadaye atakuja kufanya mpango wa kuitikisa dunia. Kijana huyu hakuwa mtu wa kawaida. Kijana huyu alibatizwa jina la Genius na mashirika ya ujasusi ya Magharibi kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa akili. Ni nani huyu kijana? Jina lake anaitwa Ibrahim Hassan Tari Al-Asili, kwa kifupi Ibrahim Al-Asili. Kwa jina maarufu duniani ni Abu Saleh, moja ya jina lake pendwa la kujipachika ili kuficha wasifu wake. Ibrahim Al-Asili alizaliwa Aprili 18 au 19 mwaka 1982 katika jiji la Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia, kutoka kwenye familia ya kidini na kijeshi, akiwa ni mtoto mmojawapo kati ya watoto 8 wa kiume na watatu wa kike. Mwanzoni mwa miaka ya 2000 ndio alianzisha mahusiano na makundi yanayotajwa kuwa ya kigaidi, akiwa na ndoto ya kuwa mwanachama kamili wa Al-Qaeda. Kipindi hicho ndio lilikuwa kundi kubwa lenye nguvu na ushawishi zaidi, hasa baada ya kuhusishwa na tukio la Septemba 11. Huyu kijana, bahati yake nzuri, wakati wote huo hakugundulika na mamlaka za Saudi Arabia wala familia yake ambayo inasapoti juhudi za serikali. Familia yake wala haifungamani na harakati za Al-Qaeda. Tena familia yake ilishangaa sana kukamatwa kwake, ila ilielewa na kuamini upepo wa propaganda ndio umefanya akamatwe bahati mbaya tu. Familia walidhani kijana wao hawezi kujihusisha na mambo ya kigaidi, kwa maana wao wana nidhamu ya jeshi, yaani ni familia iliyosimamia misingi ya kijeshi, lakini pili ni wanadini kiasi cha kutosha kuamini kwamba mtoto wao hawezi kufikiria uovu. Basi baada ya kukamatwa na kuachiwa akiwa amerudi uraiani, hakuacha harakati zake zaidi ya kuzidisha moto na kuanzisha kundi lake dogo, akitegemea litakuja kuwa kubwa na baadaye ataliunganisha kundi hilo na kundi la Al-Qaeda na kuwa washirika. Usajili wake wa kwanza kupata watu katika hilo kundi lake, akamchukua mdogo wake aitwaye Abdullah Al-Asiri, mdogo wake kipenzi ambaye hata kwa tabia na mitazamo kimaono wanafanana sana. Ni wanaharakati ambao wanapenda kufuatilia mambo mbalimbali ya utawala wa kifalme nchini mwao na siasa za Marekani na washirika wake kwenye vita dhidi ya mataifa ya Kiarabu. Wao wanaiita vita dhidi ya Uislamu. Baada ya kuanzisha kundi hili, Ibrahim Al-Asili, ambacho alikuwa hakijui ni kwamba shirika la kijasusi la Saudi Arabia hata baada ya kumwachia huru, ila kimya kimya walikuwa wakiendelea kumfuatilia ili kuona je, bado ataendelea na harakati zake za kwenda Iraq. Walitaka kujua ukweli wa labda bado ana hamasa ile ile ya kwenda kushirikiana na makundi ya kigaidi. GID wakaandaa operesheni kabambe na wakafanikiwa kugundua ya kwamba Ibrahim Al-Asili ameanzisha kundi ambalo lilikuwa lina mlengo wa kigaidi. Hivyo wakaandaa operesheni kabambe wakilenga kuvizia siku ambayo kundi hilo litafanya mkutano wao. Basi wavamie hapo ili wawakamate wote ikiwemo na yeye Ibrahim Al-Asili. Na kweli siku ya mkutano huo ikafika, na wakiwa wamejipanga vilivyo, GID wakafanya uvamizi wa kushitukiza. Pakatokea mapigano ya muda mfupi, kundi la Ibrahim Al-Asili wakijaribu kujitetea. Wanakundi 6 waliuawa hapo hapo katika mapigano hayo. Wengine kwa idadi iliyohifadhiwa kwa sababu za kiusalama walikamatwa wakiwa majeruhi, na wengine wakiwa wazima, na wawili tu ndio ambao walifanikiwa kutoroka, na hao hawakuwa wengine ila ni Ibrahim Al-Asili na yule mdogo wake Abdullah Al-Asili. Wao walifanikiwa kutoroka wakiwa wazima salama salmini. Sasa GID wamekamata wanakundi wote, ila mlengwa wao mkuu wakawa wamemkosa. Hawa ndugu wawili wakaona Saudi Arabia sio sehemu salama tena kwao kuendelea kuishi. Mwaka huo huo wa 2007 wakakimbilia Yemen, taifa linalopakana na Saudi Arabia kwa upande wa kusini.
Huko wakati huo hali yake ya kisiasa na kiusalama ilikuwa sio nzuri. Kipindi hiko tayari palikuwa pameanza vuguvugu na hali ya kiusalama ilikuwa si shwari, na hali hiyo ndio ilipelekea kuzaliwa vita ya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2014. Yemen ilipokuwa kwenye hali hiyo ilikuwa inavutia zaidi makundi yanayotajwa kuwa ya kigaidi kuanzisha matawi yake ndani ya nchi hiyo, wakiwa wanapata faida ya kukosekana kwa utengamano wa kiusalama ndani ya taifa hilo. Kwa hiyo wanapokwenda kuanzisha ngome zao, mamlaka za Yemen zinakuwa hazina muda wa kuwafuatilia na kuwadhibiti. Mojawapo ya makundi yaliyotumia faida hiyo lilikuwa ni kundi la Al-Qaeda. Mwanzoni mwa miaka 2000 walianzisha kundi lake lililojulikana kama Al-Qaeda in Yemen, kwa kifupi AQY. Basi Ibrahim Al-Asiri na mdogo wake walipofika tu Yemen, wakajiunga na tawi hilo la Al-Qaeda, na kaka mtu yaani Ibrahim Al-Asiri mapema tu akaonyesha kipaji cha kusuka milipuko, yaani kutengeneza mabomu na pia kutengeneza sumu. Ingawa alikuwa mtundu wa kufanya, bado hakuwa ameiva vizuri kwa sababu alikosa mafunzo rasmi ya kisayansi ya kutengeneza mabomu na hizo sumu. Viongozi wa Al-Qaeda in Yemen haraka wakamsaidia kupata mafunzo hayo. Walimuona ni lulu ambayo itakuja kuwasaidia mbele. Mdogo wake hakuwa na kipaji chochote kinachohitajika na Al-Qaeda in Yemen. Kwa hivyo akawa ni wale askari wanaotumika katika operesheni zao mbalimbali, wakipewa kazi kama ya kwenda kujitoa muhanga au kushiriki mapigano fulani. Mwaka 2008 Ibrahim Al-Asiri akawa ameiva kwelikweli kwenye utundu wa kutengeneza mabomu na kujidhihirisha ya kuwa mali ya kutunzwa kama mboni na Al-Qaeda in Yemen. Akaanza ubunifu wake uliopelekea kubatizwa jina la Genius. Shauku yake ilikuwa ni kufanya kitu kipya kabisa katika utengenezaji wa mabomu ili kuwazidi kete maadui zao. Sasa ili kuongeza nguvu zaidi, Januari mwaka 2009 Al-Qaeda in Yemen ikaungana na vikundi vidogo vidogo kutokea Saudi Arabia vyenye mahusiano na Al-Qaeda na kukazaliwa kundi jipya lililoitwa Al-Qaeda in the Arabic Peninsula, kwa kifupi AQAP. Katika matawi yote ya Al-Qaeda duniani, AQAP ndio linalotajwa kuwa tawi bora zaidi la Al-Qaeda, na mmoja wa watu waliolifanya tawi hilo kung'ara na kuheshimika ni huyu kijana Ibrahim Al-Asiri. Saudi Arabia wakagundua tishio jipya la kuzaliwa kwa hili kundi hatari AQAP, Al-Qaeda in the Arabian Peninsula, na kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, Saudi Arabia ikatangaza orodha ya magaidi wanaosakwa zaidi na taifa hilo. Lakini hata baada ya Saudi Arabia kutaja hiyo orodha ya magaidi wengi wanaowasaka, wengi wa wanachama wa AQAP wala hawakujali huo mkwara, bali wakaona wamepewa kiki tu, na kama kawaida wakaendelea na harakati zao. Miezi michache mbele, ikiwa ni katikati ya mwaka 2007, Ibrahim Al-Asiri akawa amemaliza ubunifu wake wa kusuka bomu alilolilenga kuitikisa dunia, na akawasilisha ubunifu huo kwa wakubwa zake waone na watoe maoni yao, huku akitegemea atawashangaza sana na kuwafanya kumpigia saluti za kutosha. Kikaoni akawaambia amebuni bomu lenye uzito wa kilogramu 0.45, yaani gramu 450, ambalo litahifadhiwa ndani ya mwili wa binadamu sehemu ya kutolea haja kubwa. Litaingizwa na kusogezwa kwenda ndani mpaka umbali fulani aliofanyia utafiti tayari ya kwamba bomu hilo litakaa vizuri bila kuleta shida yoyote. Amechagua kulificha bomu hilo katika njia ya haja kubwa kwa sababu ya joto lililopo katika eneo hilo ni tofauti na maeneo mengine. Joto lililoko huko halitaathiri bomu lake kabla ya wakati husika uliopangwa kulipuka bomu hilo. Na kwa vile ni kijibomu kidogo na kinalipuka kikiwa kinatokea kikiwa ndani ya mwili wa binadamu, basi usidhani ya kwamba hakitakuwa na madhara makubwa. Hapana, kwa uhakika bomu hilo likilipuliwa, mlengwa au walengwa wataathirika vizuri tu kama wametandikwa na bomu lingine la kawaida unalolijua wewe. Na ubora wa bomu hilo ni kwamba mashine yoyote ya ukaguzi itashindwa kubaini kuwa mtu ameficha bomu ndani ya mwili wake sehemu ya haja kubwa, na hata kama akikaguliwa kwa kuinamishwa, bomu hilo halitaweza kuonekana. Na jinsi ya kulipua bomu hilo, Ibrahim Al-Asiri alitengeneza mfumo aliounganisha kwenye simu ya mkononi ambayo anayejitoa muhanga atabonyeza kitufe fulani katika simu hiyo, kisha hilo bomu litalipuka, na wala usalama si rahisi kushtukia kwamba simu hiyo ina kitu chochote kinachohusiana na bomu ama silaha ya siri.
Viongozi wake Ibrahim Al Asiri wakaona ubunifu huo ni mapinduzi ya hali ya juu kama bomu hilo litafanikiwa kufanya kazi kwa namna alivyolielezea, sababu duniani haijawahi kutokea ubunifu kama huo ukafanya kazi, zaidi ya ubunifu kama huo kuonekana kwenye filamu tu, ingawa wanasayansi wanasema wanaitambua njia hii ya kuficha bomu kwenye mwili na wanaiita body cavity bomb, ikimaanisha uwezo wa kuficha bomu ndani ya mwili wa binadamu kwa ajili ya shambulio la kujitoa muhanga. Viongozi wa AQAP, yaani Al-Qaeda in the Arabic Peninsula, wakapitisha mpango wa majaribio wa bomu hili. Basi ndani ya wiki chache Ibrahim Al Asiri akamalizia kila kitu cha maandalizi yake na akawa na mchoro wa shambulizi la kwanza kwa kutumia bomu hilo la siri. Maajabu ni kwamba Ibrahim Al Asiri alifanikisha kumshawishi mdogo wake ajitoe muhanga kwa bomu hilo alilobuni, na mlengo wao wa kwanza atakuwa ni naibu waziri wa mambo ya ndani wa Saudi Arabia, Prince Mohammed bin Naif. Ibrahim Al Asiri alichagua kumuua naibu waziri huyo kwa sababu kuu mbili. Moja, wizara yake ndiyo yenye mamlaka ya kupambana na ugaidi kule Saudi Arabia, hivyo kwa hakika ni adui yao namba moja. Na pili, Prince Mohammed bin Naif ndiyo alikuwa mstari wa mbele kuliko bosi wake, yaani kuliko waziri wa wizara hiyo, kutokana na kuwa jasusi aliyebobea kwenye vita dhidi ya ugaidi. Mafunzo yake ya kupambana na ugaidi aliyapata kule Marekani na Uingereza katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hivyo kimahesabu ni adui yao mkubwa sana, na wanaanza naye yeye ili kutuma salamu za kwamba yeyote yule, hata awe kiongozi wa juu vipi katika serikali, wanaweza kumfikia na kumwangamiza. Yeyote aliyekuwa kwenye vita dhidi ya Al-Qaeda ama Uislamu basi ajitambue ya kwamba yuko kwenye hatari kubwa. Ibrahim Al Asiri akaanza kumweleza mdogo wake mchoro mzima kwa kumwambia apige simu wizarani aombe kuongea na naibu waziri bin Naif, na akipata nafasi ya kuongea nao awaelezee yeye ni nani na ya kwamba ajitambulishe yeye ni mdogo wake Ibrahim Al Asiri. Halafu aombe kuongea moja kwa moja na waziri bin Naif, na kisha akipata nafasi ya kuongea naye amwambie ya kwamba anajuta kuwa gaidi na anaomba msamaha, na lengo lake anaomba kuunganishwa kwenye mfumo maalum wa kuwarejesha magaidi kuwa watu wema. Mfumo huo ulikuwa ukiongozwa na naibu waziri bin Naif, na toka kuanzishwa kwake programu hiyo imekuwa ikipata wahanga wengi wenye nia ya kweli ya kuachana na mambo ya ugaidi, na kati ya hao waliofanikiwa kubadilishwa na kurudi kuwa raia wa kawaida, wengine walikuwa wakipata bahati ya kuongea naye mwenyewe bin Naif, na alifanya hivyo kuzungumza nao ili kutengeneza hamasa kwa vijana wengi zaidi kuachana na mambo ya kigaidi na kuacha harakati za kujiunga na vikundi vya kigaidi. Mdogo wake Ibrahim Al Asiri ambaye ni Abdullah Al Asiri akakubali kujitoa muhanga na kupiga simu akidai naye anajuta kushiriki ugaidi na sasa anataka kuomba radhi na kurudi kwenye maisha ya kawaida. Akafanya hivyo na ikaenda vizuri, kwani naibu waziri bin Naif alikubali ombi lake, hasa alivyodai kuwa kuna vijana wengine wengi nao wako tayari kama yeye, wanataka kuachana na ugaidi, ila wanataka kuona itakuwaje kwake akishakuwa chini ya mamlaka. Akishajisalimisha, je, ni kweli atapokelewa vyema na kukirimiwa vizuri? Huu ulikuwa ni uongo mkubwa ambao ungemtamanisha naibu waziri bin Naif kuingia kwenye 18 za Al-Qaeda. Basi walipozungumza hivyo wakakubaliana na Abdullah Al Asiri apate wasaa wa kukutana na naibu waziri bin Naif, na ikapangwa siku iwe ni Agasti 27 mwaka 2009, ambayo ilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mapema Abdullah Al Asiri akajisogeza mpakani akitokea jimbo la Marbo kule Yemen. Akachukuliwa na helikopta kuelekea makazi ya naibu waziri Bwana bin Naif yaliyoko jiji la Jeddah. Alipofika akakaguliwa vizuri kabisa na wala hakuonekana kama ana bomu. Kumbuka mara ya kwanza alikaguliwa kabla ya kuingia ndani ya helikopta. Alipofika katika makazi ya naibu waziri akakaguliwa kwa mara ya pili tena, lakini hawakumuona na silaha yeyote. Hivyo akakaribishwa katika makazi hayo na kusubiri kwa muda fulani kuingia kuonana na bin Naif. Baada ya muda wa kusubiri, sasa akaingia pahali maalumu palipoandaliwa kwa ajili ya kukutana na naibu waziri bin Naif. Alipofika kuonana naye tu, hata hakutaka kuchelewa, haraka akatoa simu yake na kubonyeza kitufe kama alivyoelekezwa. Ni kama tuseme alikuwa mwenye kitete hivi, hakutulia kuhakikisha anafanikisha misheni yake vizuri. Kwa Kwa hivyo kabla hajamsogelea vizuri yule naibu waziri akawa tayari ameshabonyeza kile kitufe na mlipuko ukatokea. Yeye mwenyewe Abdullah Al-Asil alifariki hapo hapo, ila mlengwa waliyemkusudia naibu waziri bin Naif akapona, lakini alipata majeraha madogo madogo, hivyo jaribio lao likawa limefeli kwa uzembe wa huyu kijana. Moja ya sababu ya kufeli ni kwamba Abdullah Al-Asil alijilipua kwa pupa kabla ya kumsogelea naibu waziri bin Naif, na kama ingekuwa amemsogelea vya kutosha, basi kama sikufa naye angemjeruhi vibaya sana. Pamoja na kufeli kwa shambulio hilo, bado kitendo cha kuweza kumfikia mtu mkubwa kama Prince bin Naif na kufanikisha kuruka viunzi vyote vya ulinzi lilikuwa ni hatua kubwa sana ya mafanikio kwa Ibrahim Al Asir na kundi lake la AQAP ambalo ni tawi la Al-Qaeda. Pia lilikuwa ni tukio la kwanza la AQAP nje ya Yemen, na tukio hilo lilifanikiwa kuishitua dunia nzima kwa uwezo wao waliouonyesha, na sasa serikali za mataifa mbalimbali wakaazimia Al-Qaeda in the Arabian Peninsula, yaani AQAP, wanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu ili wasije kuwa tishio zaidi. Shirika la ujasusi la Saudi Arabia GID, washirika wao wa magharibi, wakafanya uchunguzi wa kina na wakagundua mtu aliyekuwa nyuma ya utengenezaji wa bomu hilo ni Ibrahim Al-Asili, na walishtushwa na uwezo wake wa ajabu wa kuweza kusuka bomu ambalo lilifanikiwa kuwekwa ndani ya mwili wa binadamu na kufanikiwa kulipuka kama ilivyotarajiwa, japo halikumuua mlengwa wao. Lakini pia walishtushwa na bomu hilo ambalo lilikuwa haliwezi kutambuliwa na mashine za utambuzi ambazo zingeweza kutambua bomu hilo. Kwa hivyo wakaanza kumtazama kwa makini zaidi, sababu inaweza kuwa ndio mwanzo wa mfululizo wa kuja na mabomu ya siri wasioweza kuyatambua. Walichodhania kilikuwa sahihi, kwa maana mwaka huo huo Ibrahim Al Asir akabuni mlipuko mwingine ambao alishonea kwenye nguo ya ndani ya kawaida, akilenga atakayejitoa muhanga avae nguo hiyo ya ndani na kutimiza lengo lao. Utekelezaji wa shambulio hili la pili ulifanyika Disemba 25 mwaka 2009. Shambulio lililolengwa kufanyika kwenye ndege ya Marekani itakayokuwa na jumla ya watu 290. Ila bahati mbaya jaribio hili nalo halikufanikiwa, sababu aliyejitoa muhanga Omar Farouk Abdulmutallab, raia wa Nigeria aliyekuwa ni kijana mdogo wa miaka 23, naye alikosea maelekezo ya jinsi ya kulipua bomu hilo. Shambulio hilo lililengwa kufanyika dakika 20 kabla ya ndege kutua uwanja wa ndege wa Detroit uliopo Michigan, Marekani. Huyu kijana alivyojilipua, kwa vile hakufuata maelekezo, bomu lile halikutoa mlipuko mkubwa kama ilivyotarajiwa. Kwa hivyo alijijeruhi yeye mwenyewe tu na kuungua eneo la makalio na mpaka miguu yake, na abiria wakamwahi kumdhibiti ili asijaribu kurekebisha makosa yake na kufyatua bomu lingine, na labda akafanikiwa kuwaua wote kama ilivyopangwa na kundi lake la AQAP. Kwa mara nyingine tena, ukaguzi ulishindwa kumbaini gaidi huyu wa AQAP, Al-Qaeda in the Arabian Peninsula, paka akaingia na bomu kwenye ndege. Ila mtekelezaji huyu wa shambulio hili alimwangusha Ibrahim Al Asir kwa kushindwa kufuata maelekezo. Kwa hivyo Ibrahim Al Asir amefanikiwa kubuni mabomu ambayo yakiwa ndani ya mwili wa binadamu yanalipuka kama kawaida, au anayaficha kwenye sehemu za siri ambayo mabomu hayo yanaweza bado kulipuka kama kawaida, lakini wanaomwangusha ni wale wanaokwenda kujitoa muhanga. Tunaweza kusema walikuwa wakipatwa na wasiwasi mkubwa labda. Kwa hivyo siku Ibrahim Al Asir akapata mtu jasiri ambaye ataweza kufanya ulipuzi kama ilivyoelekezwa, basi dunia hii italia kilio cha nyoka. Marekani ikafanya uchunguzi wa tukio hili ambalo huyu kijana mdogo wa Kinigeria alijaribu kujilipua, na wakagundua ya kwamba yule yule Ibrahim Al Asir ndio yuko nyuma ya haya mashambulizi. Kwa hivyo wakaongeza umakini dhidi yake, ikiwemo kuendesha mission za msako wakilenga kumkamata akiwa hai, na ikishindikana basi kumuua ili akili yake kubwa isiendelee kutumika vibaya kwa maslahi ya Al-Qaeda, kwa sababu ipo siku hawa wanaowatuma kujitoa muhanga watafuata maelekezo vizuri, hawatamwangusha na dunia itapata pigo zito na kulia na kusaga meno.
Ibrahim Al Asir akaendelea na kazi yake ya kuwatengenezea mabomu Al-Qaeda, ila sio tena haya mabomu yake ya ubunifu wa kuyaficha sehemu za siri. Mabomu haya ya kawaida aliyoyatengeneza sasa yalitumika sana kwenye harakati zao, hasa vita ya wenyewe kwa wenyewe ilipoanza kule Yemen mwaka 2014. Ila hakuacha kufikirisha kichwa chake na ubunifu unaomjia, sababu aliamini ushindi wao Al-Qaeda dhidi ya Marekani na washirika wao ni kuwazidi kete kwenye mambo kama haya ya kuwa na ujanja usiotegemewa kwenye mashambulizi yao. Toka mwaka 2012, Al-Qaeda in the Arabian Peninsula AQAP kama kundi walipitia wakati mgumu sana na waliumba mno. Kuyumba huku kulitokana na kifo cha Osama bin Laden mwaka 2011. Ikumbukwe kuwa Osama bin Laden alikuwa nguzo kuu ya Al-Qaeda na chanzo cha ule umaarufu wote. Basi baada ya kuanza kuporomoka kwa ushawishi na nguvu ya kundi mama la Al-Qaeda, nguvu ikaanza kuhamia kundi lingine liitwalo Islamic State au Islamic State of Iraq. IS imezaliwa Iraq mwaka 2006 ikiwa mrithi wa Al-Qaeda in Iraq. Kwa kipindi hiko iliendelea kuwa tawi la Al-Qaeda mpaka mwaka 2010, na kuanzia hapo Abubakar al-Baghdadi alichukua mikoba ya uongozi wa kundi hilo, akaanza polepole kuifanya IS kuwa huru, na kasi ikaongezeka mwaka 2012 baada ya kujitanua katika nchi ya Syria ambako vita ya wenyewe kwa wenyewe ilikuwa imeanza mwaka mmoja nyuma. Kama kawaida yao, wanatembelea faida ya mvurugano wa nchi na kujipenyeza kuanzisha ngome yao rasmi. Mwaka 2014 Al-Qaeda na IS wakaachana kishari na uadui fulani ukajitengeneza baina yao. Wakati huo lilikuwa ikijulikana kama Islamic State of Iraq in Syria, ISIS. Ila ISIS tayari ilikuwa imechukua nafasi ya ushawishi na umaarufu ule aliyokuwa nao Al-Qaeda mwanzo. Al-Qaeda iliwaumiza sana kupoteza tawi lao la moto kama hilo, sababu ndio lingewafanya kuonekana bado ni wa moto chini ya uongozi mpya wa Ayman Zawahiri, na zile kelele za kwamba pengo la Osama bin Laden haliwezi kufutika zingepotea. Lakini Ibrahim Al Asir alikuwa na mahusiano na ISIS, japo watu baadhi walikuwa wanafikiri alihamia kabisa katika kundi hilo, ila sivyo, kwani shahidi mbalimbali zinathibitisha kuwa hajawahi kujiengua wala kujitenga na AQAP ambayo ni Al-Qaeda in the Arabian Peninsula, wala hakuna ushahidi wa kwamba alikwenda kujiunga na kuwa mwanachama rasmi wa ISIS. Mahusiano yake na ISIS hayajulikani yalianzia lini, ila kwa mara ya kwanza kupitia Israeli na harakati zao katika kupambana na bomu rasili lililobuniwa na Ibrahim Al Asir, bomu hilo likitegemewa kutumiwa na ISIS katika operesheni zake, ndio ikagundulika haya mahusiano yake. Basi mwaka 2016 Ibrahim Al Asir akapata wazo jipya la kutengeneza bomu la siri, ikiwa imepita miaka kadhaa hajabuni kitu kipya au cha kipekee kupambana na maadui zake. Wazo lake lilikuwa ni kutengeneza bomu atakalolipandikiza kwenye laptops kama sehemu ya kawaida tu ya laptop hiyo, ikimaanisha unaweza kuitazama laptop hiyo usijue kwamba kuna bomu kwenye laptop hiyo. Mfano kwenye mouse, keyboard au betri ya laptop hiyo unaweza ukadhani ni ya kawaida, kumbe ndio bomu lenyewe. Na hapo hapo inaweza kupita kwenye mashine yoyote ya ukaguzi bila kubainika kuwa moja ya sehemu ya kifaa chake ni bomu. Halikuwa jambo rahisi, ilihitaji akili kubwa sana kuweza kufanikisha mpango huo. Ibrahim Al Asir alidhamiria kweli kweli huu mpango wake, hivyo akaanza kulifanyia kazi ipasavyo hili wazo lake jipya. Na wakati akiendelea kupambania huo mpango wake mpya huko Syria na Iraq, kundi la ISIS hali yao ilianza kuwa mbaya kutokana na mataifa makubwa ya kijeshi, yaani Marekani na Urusi, kujiingiza rasmi kwenye vita dhidi yao. Uwezo, uzoefu na teknolojia za mataifa haya zimewazidi pakubwa ISIS. Kwa hivyo inakuwa rahisi kuweza kuwashambulia vibaya kwa kutumia anga, maji ama ardhi. Kipindi cha ubora wao ISIS mwaka 2014 hadi mwaka 2015 walikuwa wamekamata zaidi ya asilimia 40 ya nchi ya Iraq na zaidi ya asilimia 33 ya nchi ya Syria. Kiuhalisia hali ndo ilikuwa hivyo katika mataifa hayo, na kama mataifa ya Urusi na Marekani yasingepeleka majeshi yake, basi ISIS leo hii ingekuwa taasisi kubwa ya kutetemesha dunia, kwa maana majeshi na waasi katika mataifa haya ya Iraq na Syria walishaonyesha kushindwa moto wa ISIS. Sasa Ibrahim Al Asir akakamilisha ubunifu wake kwa pamoja. ISIS na AQAP wakapanga na kuamua ni vipi bomu hilo litatumika dhidi ya maadui zao wakubwa.
Lakini sasa ISIS na Ibrahim Al Asiri kumbe hawakujua ndani yao, yaani ndani ya ISIS kuna pandikizi la Mossad, jasusi aliyepandikizwa huku wakiamini ni mwenzao, kumbe anaifanyia kazi Mossad, shirika la kijasusi la Israeli. Jasusi huyo aliweza kujua sehemu ya mpango huu wa hili shambulizi jipya. Huyu jasusi inaonekana ndani ya ISIS wala hakuwa mwenye cheo cha juu, kwani taarifa alizopata aliweza kujua mambo mawili tu. Moja ni kwamba kuna mpango wa bomu la siri linatengenezwa na litaweza kuepuka mashine zote za ukaguzi, yaani halitagundulika popote litakapopita. Na mbili, mbunifu wa bomu hilo ni yule yule mtu hatari wa kubuni mabomu ya siri, yaani Ibrahim Al Asiri. Hapo inamaanisha jasusi huyo alikuwa hajui taarifa zingine za muhimu kuhusu mpango huo, kama vile hakujua bomu hilo kama litapandikizwa kwenye laptop, hakujua walengwa wa shambulizi hilo watakuwa ni kina nani na operesheni yenyewe itakuwaje kwa mujibu wa waandaaji. Yaani ISIS wamepanga kufanya shambulizi la namna gani, lini na wapi. Baada ya huyu jasusi aliyepandikizwa kujua taarifa hii ya mpango wa bomu la siri, hakuwajulisha kwanza Mossad, bali aliendelea kufuatilia kama ataweza kupata kitu kilichokamilika ili akienda kutoa ripoti zake aonekane ameiva zaidi kwa kukusanya taarifa za kutosha. Lakini kwa kuchelewa huko kutoa taarifa kwa kutaka sifa, siku nazo hazikumsubiria, zikawa zinakwenda kama kawaida yake hadi mwaka ukapinduka na kuingia mwaka 2017. Na jasusi huyo kila alipojaribu kupata taarifa za ziada aliambulia patupu. Siku chache mbele akanasa mambo mengine mawili kuhusu mpango wa ISIS na Ibrahim Al Asiri. Moja, walengwa wakuu ni Marekani na Urusi, na kisha baadaye watafuatia Israeli. Mbili, akagundua siku fulani ya mwezi Februari mwaka 2017 ambapo Ibrahim Al Asiri atakuja katika nchi ya Syria kwa shughuli ya kuelezea wanakundi wa ISIS juu ya bomu hilo la siri, na hii iliashiria mpango wa shambulizi la bomu hilo uko katika hatua za mwisho kabisa. Hapa sasa huyu jasusi pandikizi akaona yuko nje ya muda, hawezi tena kuendelea na chunguzi zake, hivyo akaamua kufikisha taarifa za yale aliyoyajua kwa Mossad, halafu atawaachia kazi hawa majasusi wa Israeli Mossad wamalizie mengine palipobakia. Majasusi wa Israeli wakaipa uzito mkubwa sana taarifa hii sababu ya uwepo wa jina la Ibrahim Al Asiri ambaye wanamfahamu vizuri. Hana kazi mbovu. Sasa Marekani na Israeli wako kwenye tishio zito la shambulizi toka kwa kundi la kigaidi la ISIS kwa ushirikiano na AQAP. Na kinara anayeleta shida yote hii ni kijana mdogo mwenye akili nyingi aliyebatizwa jina la Genius, Ibrahim Al Asiri, ambaye anafanya yote haya akiamini ni vita ya jihadi. Anapambana vita ya kuutetea Uislamu. Hapa tayari imeshakuwa vita. Je, ISIS na AQAP watafanikiwa kukamilisha shambulizi lao dhidi ya Marekani, Urusi na Israeli? Au Israeli wana ubavu wa kuwadhibiti ISIS wasitimize huu mpango wao wa kifo? Mungu yuko upande wa nani? Tukutane sehemu ya pili. Mimi ni Elias Kalidushi.